Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Dayosisi ya Iringa, na hapa nakutana na katibu mkuu. Ningeomba ujitambulishe jina lako tafadhali.
Naitwa Naiman Chavala.
Janga la corona limekumba kila sehemu, tunaamini hata nyinyi mko katika msukosuko huu. Je, mmejipangaje kupambana na dharura hii?
Tunachukua hatua kuelimisha watu hasa kufuata maagizo ambayo serikali inayatoa jinsi ya kupambana na janga hili. Kwa tunafanya hiyo kazi kuelimisha kupitia sharika, kupitia viongozi. Kwa tunafanya vizuri.
Tunaangazia sana mpango wa taasisi na wafanyakazi, waajiri na waajiriwa. Kuna taratibu zozote ambazo zimebadilika kukabiliana na janga hili la corona?
Kwa kuanzia tumeweka vifaa vya kuzuia maambukizi ya corona, tumeweka vifaa vya kunawa, sanitizer, tunatoa elimu, kwa hiyo tunajitahidi.
Bila shaka una wafanyakazi ambao wana familia na tunatambua kwamba watoto shule zimefunga kwa hapa nchini kwetu Tanzania.
Ndio.
Je, kuna polisi zozote mpya kulingana na dharura hii ambazo zinawasaidia wafanyakazi wenye familia kuweza kukaa na familia na ama watoto wao?
Kama nilivyosema, tunafuata pia maagizo ya nchi ambapo viongozi wetu wanatuambia kazi ziendelee, lakini tuchukue tahadhari. Kwa hiyo kikubwa tunachosisitiza kwa wazazi wenye familia ni kuhakikisha kwamba wanachukua tahadhari ya maambukizi kwa watoto na wao wenyewe, kwa sababu pia watoto wanaweza wakakaa nyumbani alafu mzazi ndio ukapeleka sasa maambukizi nyumbani. Kwa hiyo tunasisitiza watu kutulia pale inapowezekana.
Pengine je, ofisi yako imechukua dharura yoyote ya kuwapa elimu wafanyakazi, ya kutenga muda wa kupata elimu kutoka kwa wataalamu?
Ni jambo ambalo tunaendelea kulifuatilia kwa sababu pia sio kila mtu anaweza akatoa hiyo elimu ya corona. Kwa hiyo pale itakapowezekana tutafanya, lakini sisi kwa maana ya uhamasishaji na kufuata maelekezo ya serikali tunajitahidi kuhamasisha kila siku. Nimetumia muda kila siku kuhamasisha na kuelekeza hatua za kufanya kwa watu. Lakini kwa maana ya elimu nafikiri serikali imeweka utaratibu ambao itabidi tuufuate.
Unadhani pengine kuna haja wewe kama mwajiri kuweka sera za dharura kwa kukabiliana na janga hili?
Tutakuja kuweka, lakini sasa zinatakiwa ziendane na maelekezo na maagizo ya serikali. Kwa serikali itakapotoa maelekezo na sisi tutayatafsiri sasa kwa maana ya kanisa. Lakini mpaka sasa maelekezo yote ya serikali tumeyafanyia kazi. Yeah.
Na endapo panatokea dharura, mmejipangaje? Kwa mfano, kuna eneo lolote ambalo limebainishwa ambalo pengine mtu akijisikia vibaya anaweza akakaa hapo na kupata uangalizi kabla ya kuwapata wataalamu?
Kwa hapa hatujafanikiwa kuliweka, lakini kama itaonekana ni hitaji tutazungumza na wataalamu wa afya watushauri.
Na tunafahamu kama hii ni taasisi kubwa, kuna makundi yote maalum ambayo mmeyatambua, kwa mfano wamama wajawazito au wanaonyonyesha, na utaratibu ukoje? Na masaa ya kazi pia ni yale yale ama yanapungua kidogo kurahisisha?
Sasa kwa mfano sheria ya kazi inampa fursa mama kwa mfano anayenyonyesha kwenda kunyonyesha na hivi. Kwa hiyo watu hao wanaendelea kunufaika na sheria na taratibu za nchi. Lakini pale itakapobidi sasa, kwa sababu tunafuatilia corona kila siku, pale ambapo serikali itatoa maelekezo ambayo ni yamebana na sisi tutabana hivyo hivyo. Lakini so far tunajitahidi kuendana na serikali inavyoelekeza.
Pengine kabla ya wito, je, taasisi hii ya tunajua mna taasisi nyingi sana na pengine uwezo unatofautiana unapopita katika changamoto ya dharura hii, taasisi yako imefanyaje? Kuna sapoti yoyote inatarajia kutoa kwa wafanyakazi, labda fedha au vitakasa mikono ama chakula kwa ajili ya wafanyakazi au Bado hamjaona kama kuna umuhimu wa kusapoti?
Kwa sababu kwa sasa tunaendelea kufanya kazi, maana yake tunaendelea kulipa watumishi kadri ya tulivyokubaliana kwenye mikataba yao. Sasa ikifika mahali kazi haziendelei, ni hakika dayosisi inabidi tukae tutoe sasa policy inayoendana na hali ambayo itakuwa imetangazwa. Ila kwa sasa kila mtu anaendelea na mkataba wake wa kazi.
Tunafahamu kama una taasisi hapa inafanya kazi kwa saa 24, mna hospitali, mna vyombo vya habari. Mkakati ukoje kuhakikisha kwamba wafanyakazi wa hizi taasisi ambazo zinafanya kazi kwa saa 24 wanajikinga?
Ni kuagiza wale viongozi wa hizo taasisi kuzingatia maelekezo ya serikali na vitu kama vitakasa mikono, kunawa maji. Sasa hivi sio hiari. Nilifurahi jana niliona taasisi moja ya diocese wameweka sanitizer mpaka kwenye magari. Nimeona ni hatua kubwa sana wamefanya kuzuia maambukizi ya corona. Kwa hiyo kila mtu kwenye taasisi aone kwamba jambo la corona tusiiachie serikali peke yake, na sisi tushiriki, kwa sababu tukifanya kwa pamoja ndio tutapunguza maambukizi.
Wito wako pengine kwa watumishi kwenye taasisi ambazo zinafanya kazi na wewe,
Mambo mawili matatu. La kwanza tuendelee kuombea jambo hili. La pili tuchukue hatua. Hatua yenyewe ni rahisi tu, kusikiliza maagizo ya serikali. Wanaposema tunawe mikono tunawe. Wanaposema tukae nyumbani kama hatuna dharura tukae. Ndio wito wangu, tusikilize maagizo ya serikali, lakini kama kanisa tuendelee kuombea. Lakini pia tuchukue hatua.
pengine ujumbe wa wafanyakazi na watoto kuangalia.
Wafanyakazi, ninashauri vitu viwili. Cha kwanza, tukitoka makazini tukatulie nyumbani. La pili, tuhakikishe pia watoto, kwa sababu hawaendi shule, wasizurure, wakae ndani, kwa sababu wanaweza wakaenda huko wakapata shida wakaleta nyumbani.